Ukweli ni kwamba Mange Kimambi mpaka sasa hivi ameendelea kuweka influence, lakini pia ameendelea kutoa ushawishi mkubwa kwa Watanzania, na hili ni lazima Watanzania waliangalie kwa asilimia kubwa kabisa ya mawazo yao, kwa sababu yeye Mange Kimambi ameendelea kutoa ushawishi, lakini akiwa yuko mbali. Sasa ni lazima ukae na utafakari, kwa sababu yeye kama yeye ameendelea kutoa wito watu waendelee kuingia katika shinikizo la kufanya maandamano tarehe 23 mwezi wa 9. Sasa ni wakati sahihi kabisa wa Watanzania kuweza kulielewa kabisa kwamba Mange Kimambi yeye ni mfanyabiashara wa mtandaoni. Kwa hiyo kwa wao kuweza kuingia katika ushawishi ama pia uchochezi wa kuweza kufanya maandamano, sidhani kama inaweza kawa ni stahiki nzuri ama pia ni maamuzi mazuri, kwa sababu pia viongozi tofauti tofauti wameweza kulizungumzia sakata zima la kuweza kufanya maandamano ya hasira kwa Chadema, ambapo tayari wameweka shinikizo kubwa na wameweka pia dhamira ya kuweza kufanya maandamano ambayo kidogo imekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya kuweza kufanya hasira mbele yao. Lakini kiuhalisia ni lazima tu watu waelewe madhara ya kufanya maandamano ya hasira, kwa sababu tunajua yanaweza yakasababisha changamoto mbalimbali kama ugomvi, lakini pia na vurugu, lakini pia na taharuki kuweza kutokea katika sehemu husika. Hivyo madhara huwa yanakuwa ni mengi kuliko faida ya kuweza kufanya maandamano. Maana pia hata jeshi la polisi, lakini pia na hata viongozi wameendelea kulipiga marufuku swala zima la kufanya maandamano, licha ya kwamba tayari chama Chadema wameshaweka tayari mikakati sugu kuanzia location, lakini pia na maeneo ambayo tayari utapita kwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 9 ambapo itafanyika ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment, na itakuwa ni siku ya Jumanne ambapo tayari imekuwa ni kama ile location, lakini pia na deadline ya kuweza kufanya.